Tafsiri sahihi, faida na umuhimu wa zawadi katika mahusiano ya kimapenzi. Ni siku nyingine tunakutana kwenye ulimwengu wa mahaba, uwanja wetu maridhawa wa kupeana darasa kuhusu maisha na mahusiano. Kwa kuwa lengo langu ni kukupa maarifa, basi karibu fuatilie mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu mambo mengi zaidi. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele, alafu chagua all notifications ili uwe wa kwanza kuona video zetu zenye kukujenga kiakili, kifikra na zitakazokupa maarifa na burudani pia. Bila kukuchosha, nizame moja kwa moja kwenye mada yetu pendwa ya leo. Moja ya kitu ambacho huwa hakina kipaumbele sana katika mahusiano ya kimapenzi ni kitu kinachoitwa zawadi. Lakini ukweli ni kwamba zawadi ina maana kubwa sana katika mahusiano ya kimapenzi zaidi ya hata hivyo unavyofikiria. Na katika tafiti ambazo nimewahi kuzifanya ni kwamba swala zima la utoaji wa zawadi katika mahusiano ya kimapenzi limekuwa likileta hisia zaidi katika upande mmoja. Yaani hapa nikiwa na maana ya kwamba jinsia ya kike ndiyo ambayo ipo katika kusubiri zawadi kutoka kwa jinsia ya kiume. Kutokana na swala hilo, ndio maana watu wengi wamekuwa hawatilii maanani swala zima la zawadi. Lakini ukweli ni kwamba kila mtu anahusika katika kutoa zawadi. Huenda ukawa bado na kuacha njia panda, uelewi ni zawadi gani ambayo itampendeza mpenzi wako. Wala usipate shida, maana afisa mipango nipo kwa ajili yako. Ipo hivi, ili kujua zawadi ambayo mwenza wako au mpenzi wako au mumeo anaweza kuipenda, unachotakiwa kukifanya hapa, kwa kuwa yeye ni mpenzi wako na ni mtu wa karibu, jaribu kuchunguza ni kitu gani ambacho anakipenda sana. Baada ya kupata majibu, anza kufanya uchunguzi mwingine, ni kitu gani ambacho huwa anapenda kukizungumzia sana. Baada ya kupata majibu hayo, yaweke katika halmashauri yako ya kumbukumbu, yani yaweke kichwani, na mwisho wa siku mnunulie hicho kitu, kwani ndiyo zawadi itakayompendeza. Unaangalia pia na uwezo wako. Akiwa anaongelea kuhusu kutaka gari, sio kwamba ukamnunulie gari wakati hauna uwezo wa kupata gari. Pia wakati mwingine maneno yangu sio sheria. Unaweza ukanunua zawadi yoyote ile ambayo kiukweli unahisi inaweza ikampendeza mwenzi wako. Hayo ni baadhi ya mambo ya kuzingatia katika kufanya uchunguzi wa zawadi ya kumpa mpenzi wako. Tukumbuke kwamba zawadi ni ishara ya upendo imara. Pia inashauriwa ya kwamba zawadi iwe ni ile ya kudumu, sio ile ya chakula au kitu kinachoisha. Unatakiwa mtafutie mpenzi wako zawadi ambayo ataikumbuka siku zote. Pasipo kupoteza muda, tuendelee kidogo kwa kuangalia kwa uchache umuhimu wa zawadi katika mahusiano ya ndoa. Namba 1. Zawadi huimarisha uhusiano na huongeza mapenzi ya kweli. Pindi utoapo zawadi kwa mpenzi wako, mpenzi huyo hujihisi kuwa ni wa thamani sana mbele yako. Yule utakayempatia zawadi atajiona kama ni mtu wa thamani sana na mtu ambaye anapendwa kweli. Hivyo pindi utakapofanya hicho kitendo cha utoaji wa zawadi yoyote ile kwa mwenzi wako, kutafanya mahusiano yako yaimarike na si kuteteleka. Namba 2. Hufanya mtu ajihisi yupo mahali salama. Usishangae, huo ndio ukweli. Kama ulikuwa hauna kawaida ya kumpa zawadi mpenzi wako, basi anza kufanya hivyo mara moja. Pia zawadi hutafsiriwa na mpokeaji ya kwamba yupo mahali salama. Hivyo ili kuweza kudumisha upendo wako na mwenzi wako, jenga utaratibu wa kumpa zawadi mpenzi wako. Namba 3. Zawadi huacha kumbukumbu. Hakuna kitu ambacho huacha alama kubwa sana katika mahusiano kama zawadi. Na imani ushawahi kukutana na mtu ambaye alishawahi kusema hiki nilipewa na mpenzi wangu, ama hiki nilipewa zawadi na fulani. Bila shaka umewahi kukutana na mtu wa aina hiyo. Kama ndivyo, basi amini ya kwamba zawadi huacha alama kubwa katika mahusiano. Na ili kuacha alama hiyo, zawadi lazima iwe ni ile ya kudumu. Pia kabla sijamaliza, nikumbushe kuwa pande zote mbili, mwanaume na mwanamke, ana haki ya kutoa zawadi kwa mwenzi wake. Hivyo ni kusihi ya kwamba ujijengee utaratibu wa kutoa zawadi kwa mpenzi wako. Zawadi ni kitu muhimu sana katika mahusiano. Hivyo kama unataka akukumbuke, ajione anapendwa, kuwa mtu wa kumpelekea zawadi. Inaweza ikawa ni zawadi ndogo, lakini ikawa na maana kubwa sana kwake.
Zawadi inaweza ikawa ni ndogo, iwe chakula, iwe kitu anachokipenda. Lakini nakushauri, ili zawadi iwe na maana zaidi, mtafutie zawadi ya kudumu. Inaweza ikawa nguo, kiatu na vitu vyote vya thamani. Ili kujifunza zaidi namna ya kutunza na kuimarisha mahusiano yako, usiache kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya ManLeonard kwa vipindi vitamu vyenye faida zaidi kwako. Kwa leo naomba niishie hapa. Naomba ungana na mimi katika video ijayo ambapo nitakufundisha mambo mengi zaidi hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya ManLeonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza, na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.